Makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakunyamaza huko. Uliyeikataa neno nzuri la Mungu
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana. Kabla hatujaendelea, tunakaribisha kwa neno, ikiwa kuna neno kijiji, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa kijiji tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kanisa, kwa majirani, kwa ndugu jamaa na marafiki ambao mlipokea taarifa hii ya majonzi na simanzi kwenye kijiji kwamba tumempoteza mama yetu, mkaacha mipango yote mliokuwa nayo mkaja kutuombolezea. Sisi wenyewe hatungeweza bila uwepo wenu. Hivyo basi hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe atawalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upande wa kijiji hatuna mengi, tulitambua mama yetu ya kwamba ni mwanakijiji mzuri tu ambaye alikuwa anajitolea kwa maendeleo ya kijiji alipokuwa akali hai, lakini magonjwa yamembana, tukawa hatuwezi tena kushirikiana naye, na mpaka alipopelekwa hospitalini akachukua muda pale kabisa, Na wanakijiji wengine walienda pale kumuona na kumfariji. Familia waliweza kutunzisha, walikimbiza huku na huku, lakini nilikozaliwa wanasema hivi, nakufa atabukwa. Maana yake ambaye atakufa hata mfanye namna gani, hata mtunzishe hai, hawezi kutibika. Bwana aturumie sana. Na kilichotokea kimetokea, hatuna la kumrekebisha Mungu, ila tu tuseme ya kwamba aweze kumpokea mahali pema peponi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapigiliwa msumari na wanaotuweka humu ya kwamba jamani, wenzetu zone ya 8 hadi ya 13 mnawafahamu. Usimkaribishe kwako, acha afanye activity zake na aende, lakini ukimkaribisha kwako kitakachotokea we na yeye njia ni moja. Bwana Yesu aturumie. Wewe waita vile. Asante sana. Mwisho, wanakijiji wakae. Hili naona sio njema kuliongea mbele ya wageni, lakini kesho asubuhi pasa 1 kamili wote tukutane kwa the village tuweze kuliongea hili, tujue limetoka wapi na tunaliganga namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho, ndugu zangu, tunapotoka kule tunaenda kumshindikiza mama yetu. Usiondoke, rudi tena hapa tuchangie mtewe ambao umeandaliwa na kijiji kwa ajili ya shughuli uliokuja kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama kuna kiongozi wangu mmoja mwenye kuwa hapa, the zone, seke wa zone, kama yupo, kama hakuna nawakilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunafungua ibada. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi ndio tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili sura ya 4:17 hadi 18. Tuombe. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amen. Twende na wimbo mmoja, na kwa wimbo huo tutatoa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiimbe. Nchi nzuri ya ajabu, kwa imani twaona si mbali. Baba tungojea sababu ametuandalia. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani Tukutane sisi sote, sisi sote huko juu nyumbani mwa baba yetu, tukutane. Sisi sote huko juu nyumbani mwa baba.
Oneni dunia jinsi ilivyo, ina mapambo yake na inavutia kwa kila mwanadamu aitazamapo, hivyo ifanya kila mwanadamu afurahie maisha yake na kushindwa kumkumbuka Muumba wake. Mpumbavu huyo kusema ndani ya moyo wake kwamba Mungu hayupo, niache nile raha. Ila ndugu yangu, dunia ina mwisho wake na safari zake.
Safari ya mbingu, safari ya mbingu, safari ya mbingu, hakika ni ngumu sana.
Safari ya mbingu,
safari ya mbingu, safari ya mbingu, safari ya mbingu, hakika ni ngumu sana.
Dunia historia,
dunia historia, tumwogope Mungu, hii dunia mapito.
Dunia historia,
dunia historia, tumwogope Mungu, hii dunia mapito.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina
Uzima kama vile tulivyosoma katika waraka wa Yohana, anasema na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanaye. Yaani asiye na Yesu, asiyemwamini Yesu Kristo hatapata uzima ule. Na katika Matendo ya Mitume ni pale wanasema ya kwamba namna gani tutaacha wokovu wa namna hii ambao unapatikana ndani ya Yesu. Na akasema Yohana ya kwamba yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana uzima. Yaani uzima tunaupata ni ndani ya Yesu Kristo. Afya nzuri inapatikana ndani ya Yesu. Yaani asiye na Yesu hatapata uzima ule. Na ndio maana katika waraka huu wa Yohana, waraka wa sura ya 4 na mstari wake wa 9, wapenzi na mupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye amejua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Tisa ikisema hivi, katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu kwamba mule katika pendo ni mule tunapata.